Nakuta kuna sehemu zingine yani nasikia ya. Yaani watu wanapika pilau kiasi kwamba pilau ukiisikiliza tu hivi pilau, ukiisikia harufu yake, unajua kabisa hii pilau kuku ama pilau tausi.
Yaani wewe una kazi ya kusikiliza tu harufu za pilau kwa majirani. Kwako upapendezeshi, mwanaume wewe ulivyokuwa wa ajabu, mwanaume wa hovyo wewe, sura kaa kokwa.
Sasa sura kama kokwa biba uozo, mimi napata wapi hela na katoa naona maisha magumu, mimi nafanya kitu gani sasa?
Wewe mwanaume umetulia hapo, umekaa vile umepooza kama mkojo wa jioni, hapo unasubiri kazi zikufate. Mwanaume kuchakalika, mwanaume kutoa matashtiti kutafuta kazi. Wewe ushakuona kazi na kufuata?
Sikiliza nikwambie, kuna vitu vingine Mungu ndiye analeta riziki yake. Mungu akikuletea riziki unaiwaia chapu. Kama Mungu asipokuletea riziki, unafanya kitu gani? Hata kazi ya zege sipati. Hata mtu kusema kwamba niite niende sehemu kwamba hawaniiti, sasa mimi nafanya kitu gani?
Kuanzia jana jioni mpaka leo tunapiga miayo humu ndani kueleweke kutarika kitu gani? Jamani Biba Uozo, mimi sio kuwa na wewe kulia. Yaani sasa hivi mimi nishaanza kupanda viwango, naweza nikakuacha ujue. Miluzi mingi inayopigiwa mitaani.
Abi.
Usiniite kimaaba. Mapenzi na wewe yalishaisha. Wewe mwanaume una hela, sasa una hela wa nini wewe?
Sasa Abi, mimi nimezunguka mtaa mzima kote huko nimezunguka. Mpaka nimeenda Nyarugusu pia kazi hakuna. Nyarugusu kote kule kwa wakimbizi kote huko kazi hakuna. Mimi sasa nifanye kitu gani sasa?
Sasa wewe endelea kupanga mipango yako isiyotimia kila siku. Mwenzio hapa nina kazi ya kupigiwa miruzi, utakuja kusikia Biba Uozo kaolewa.
Mimi sitaki kupigana na mtu, sitaki ugomvi.
Mimi sipendi mwanaume aliyepooza pooza, mimi nataka mtu aliyechangamka bwana.
Kwa mimi nimepooza kama maiti ya mbwa.
Yaani umepooza sana. Yaani wewe tatizo huna kazi. Mimi nataka hela, yaani kidogo hapo mtapo umepewa 5,000, umepitapo umepewa 10,000. Wewe sasa hivi huna hela tu unakaa ndani. Yaani wewe una tofauti gani wewe na shoga yangu?
Omba Mungu, omba Mungu. Ngoja. Halo. Ehe. Gari la nani? Gari la PROPHET JAMES NDAYISHIMIYE. Anagawa msaada. Ana watu wote. Kwa hiyo watu wote. Aha, mimi niko Burundi hapa, niko Burundi eh. Kweli napita huko njiani. Ah, nani? Abiba.
Ndio mume wangu, nimesikia kuna msaada.
Gari la PROPHET JAMES NDAYISHIMIYE linapita huko linagawa mahindi ya msaada.
Huyu nani huyu mchungaji PROPHET JAMES NDAYISHIMIYE?
Huyu mchungaji PROPHET NDAYISHIMIYE.
Sasa tunasubiri nini?
Ah, mimi hapa tena.
Tuwahi mume wangu, tuwahi. Nakuja. Subiri sasa. Tukachukua kiroba mume wangu.
Achana masuala ya virobo, mifuko iko kule kule, twende bana.
Basi nitaweka hata kwenye gauni mchele.
Ah, twende.
Tuondoke mume.
Kutana na PROPHET JAMES NDAYISHIMIYE, mtumishi wa Mungu aliyepewa neema ndani yake na baraka ndani yake. Mtumishi PROPHET JAMES NDAYISHIMIYE yupo katika operation ya kutoa msaada kwa watu wasiojiweza kutoka sehemu mbalimbali kama vile Kongo, Malawi, Zambia pamoja na Tanzania. Baraka zimekufikia.